Fulani nikapata brush za makeup zizi za eyeshadow kwa dustbin. Kumuuliza akaniambia chihuahua wake alikuwa ameileta from outside. Hey!
Hello my YouTube people. Sasa another day, another reaction video. Oh, hope muta enjoy.
Nimekaa hivi nikamiss zile relationships zenye unagombana, like ile time unagombana, you're throwing words and nini nini, and then the guy is like, "Shut up, come here." Then he gets hold of you, undresses you, and then anakupiga vita vya haki, huh? And then you just sleep like a baby.
It's all fun and games till ikuwe abusive. It's all fun and games till mwachane useme I was in a toxic relationship. It's all fun and games till time yenye mumeachana unasikia like, you know what, hizi amount of times nilikuwa nimekasirika, I did not want to do it, so what, he raped me. But mi sijaielewa mbona mademu utakanga toxic relationships. Niko sure a lot of chicks out here argue for the sake of arguing ndio ufanye hivi, but a lot of dudes do not do it because watu wanajuanga like things can go left pretty pretty fast. Sana sana juu mademu hawajuangi kujiekea their hands to yourself.
One time I decided to date for look. By the time relationship iliisha, hey! Mi nilijua mi ni sura mbaya juu shege nilionyeshwa huko. Hey. Sasa time fulani nikapata brush za makeup zizi za eyeshadow kwa dustbin. Kumuuliza akaniambia chihuahua wake alikuwa ameileta from outside. Hey.
Hata kama ni uongo, just believe it brother, just believe it. You know, uongo zingine si za kukuwa questioned, ni za believing it blindly because love is blind. Mwenye tu some handsome men hawajuangi kudanganya for some reason. We do not know how to lie.
Alafu vile tulikuwa tuna date tukianzaanza, alikuwa na do. Sijui pesa ikaenda ikapotea wapi.
Juu kukupata it needs money. Ukishakuwa transferred to his side, what do you need more money for? Mbona ni spend more money kujaribu? Like bro, think logically money wise. Nimeshakupata, why should I spend more money? Na I'm broke pia. But the sad reality ni a lot of madam, they kind of date all these broke people and then wanna expect like, hey, you know what, I want money from you. So you wanna struggle, you barely making money for your own food and utakula usiku, alafu mtu anakuambia like, hey, unasikia like krr, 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 hey baby, nitumie thao. Uko like, bruv, nimelala njaa, nikikutumia naenda kulala njaa. Hauna mzazi or something. I think no matter I mean there's a quite the worst person kwa relationship because I've gone through that. Okay, shida yenye pia madem, they do not understand. Like a lot of dudes tumepitia a lot of this kutumika na these women. Let me just specify. Okay, acha nisi specify. Mimi ningesema handsome, but nakuja kurealize kuna some handsome. But okay, but pia handsome dudes pia wamepitia ugly dudes, normal dudes, wamepitia hiyo process. Wenye si ma newbies wenye wamezoea ku around madem. Umeshapitia hiyo process ya umetumika na manzi kwa sababu money anakuitisha do, ulitumika, ulikuanga blind in love. And then one day umesha break up na mtu, una count all the amount of money you spent, the bills ulikuwa unalipa, you are like, bro, these are the amount nilikuwa nalipa, nilikuwa na spend on this chick. So hiyo mimi nilikuwa najinyima 1 2 3. Huh. I will never repeat that again. Na hiyo ndio kitu yenye madem they do not understand. They think you're stingy for the sake of stinginess. Sometimes umepitia through so much from chicks that you have to be stingy or else utatumika kama ng'ombe. They will milk you. But they won't milk your D.